Pigeni kwanza upande wa kule.
Naomba tuchukue tahadhari. Kila mmoja naomba awe na choo nyumbani kwake, choo kinachosafishika, maana hiyo kina simenti. Lakini kama ni cha kutumbukiza, kuwe na mfuniko utakaozuia nzi asitumbukie mle kwenye shimo na kuchukua kinyesi. Naomba tuwe makini. Tunaongea hapa kama mzaha fulani, lakini ule ugonjwa kesho na kesho kutwa umekupata. Ni ugonjwa wa aibu. Mtu mwingine akipata nafuu kule huwa anakimbia kwa sababu ni ugonjwa wa aibu. Ukianza kuharisha na kutapika, maana huwezi kupata suruali, huwezi. Basi mimi nawapa pole tena, lakini naomba mchukue tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu.
Hamna maswali.
Kwa maana hiyo sasa ndio maana tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara kwamba tutumie vyoo siku zote, lakini Kilimahewa inaongoza kwa kutokuwa na vyoo. Tukiwaita kwenye mikutano hamtaki kuja. Juzi tulikuwa tuna mkutano, watu hawakuja. Jana hakuna mtu aliyekuja. Lakini leo wakati tumeenda kuchukua dawa kwa ajili ya kuja huku msibani, kuna mtu mwingine tena ameletwa kule ana ugonjwa wa kipindupindu.
Na sisi tunatembea nyumba kwa nyumba na kila tulipo na cheo chetu kipo. Tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na ugonjwa huu, lakini tunaendelea kusimamia maelekezo yao. Kwa kuwa sisi ni wanasiasa, tunaongea kwa lugha nyepesi. Mimi nitapita nyumba kwa nyumba kuelekeza, mwenye hana choo achimbe choo, mwenye mazingira mabovu nitamuelekeza afagie, asafishe na kila aina ya usafi ambao amesema afisa afya. Sasa kama nimepita afu hujatekeleza, akija afisa afya akakukamata, akikwambia faini shilingi 50,000, useme mwenyekiti njoo nitetee. Nitafanya hivi makusudi kabisa, yani bora mtu aseme mwenyekiti atusaidii, lakini siwezi kusaidia wewe alafu niangamize watu walio wengi. Maana ninapokusaidia wewe utolewe bila faini, maana yake na mwingine atafanya makusudi, matokeo yake watu wengi waugue. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti siwezi kukubali hilo jambo. Kwa hiyo naombeni mchukue tahadhari kwa maelekezo ya bwana afya.
Fika hapa niliwaita wafiwa, tukakaa hapa nje na nikaanza kuwahoji, na marehemu kwa kweli alikuwa hapa ana wiki moja tu, hata kwa majirani alikuwa bado hafahamiki. Hata mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa Nzengo alikuwa hajakuja kuripoti wala kujiunga kwenye Nzengo, na nina imani hata kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa sidhani kama alikuwa ameripoti au kujitambulisha. Lakini baada ya hapo kumuuliza yule rafiki yake mwenye alikuwa naye Shukrani, mwenye alitoka naye hapa kwenda kwenye mambo ya utafutaji mitumba, alisema kwamba marehemu aliugua ghafla, tumbo la kuharisha, kuanza kutapika. Basi baada ya kumsaidia huduma akapelekwa kwenye kituo cha afya kule. Basi lakini juhudi hizo ziligonga mwamba mpaka hatima yake marehemu akawa amefariki.
Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, kwa wakazi wa Kasimba, wachukue tahadhari kwa ugonjwa huu. Ugonjwa huu upo na kweli tunauona, na watu wanaugua na wanapata mauti. Kwa ushauri mkubwa kwa wananchi wa Kasimba, hasa walioko maeneo hayo wanaonisikiliza, wachukue tahadhari ya usafi kila maeneo. Wakazi ambao hawana choo basi wafanye usafi, tengeneze vyoo na mazingira yao yawe safi kwa ujumla.